Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, kwa sasa hivi kitu ambacho kipo katika midomo ya watu ama kwenye vichwa vya watu wengi ni kutokana na ile ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kutokana na ndoa ile pale ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaenda kumwoa Tanasha Donna Oketch bila kipingamizi chochote, kwa sababu kila kitu kinaonekana kama vile kikiwa wazi sana, na kama vile Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wataweza kumudu Tanasha Donna Oketch, na watu wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch angeweza kukubali kuolewa na Diamond Platnumz simple like that. Lakini kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kuongea ukweli ni kwamba yeye kama yeye hayupo tu kurudi kwa Diamond Platnumz, asiye kurudi tu kwa Diamond Platnumz, yani akimaanisha kwamba yeye hana lengo la kwamba eti yupo kwa sababu ya kurudi tu kwa Diamond Platnumz na apate sifa tu kwamba yeye amerudi kwa Diamond Platnumz, lakini ataweza kurudi kwa Diamond Platnumz kwa maana au kwa mikakati ama kwa makubaliano ambayo yanayoeleweka, lakini sio kurudi rudi tu kizembe ama kurudi rudi rudi kifuala. So bana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na akili sana na amekuwa akiweza kucheza sana na akili za Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akijiona kwamba yeye amekuwa na akili nyingi sana kuliko mtu yoyote ama kuliko Tanasha Donna Oketch. Lakini kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch anaonekana kuwa matured enough na kuelewa ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya ili maisha yake yaweze kuwa vizuri na yaweze kuwa sahihi. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akionekana kwamba kwa sasa hivi hawezi kukurupukia tu kurudi kwa Diamond Platnumz bila plani ambazo hazieleweki, bali ataweza kurudi kwa Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo vya kueleweka, lakini sio eti kukurupuka tu na kuamua arudi ili mradi tu kwamba amerudi kwa Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakimsifia sana Tanasha Donna Oketch na kuonekana kabisa kitu ambacho anakifanya kipo sahihi, kwa sababu asingeweza kurudi kwa Diamond Platnumz bila mipango ama bila mikakati ambayo itaweza kumfavor yeye na haitaweza kumdidimiza na yakamtokea kama yale ambayo. So hata kama ni wewe ungekuwa ni mwanamke ambaye unahitajika kuolewa na mtu fulani, basi usingeweza kukurupuka na usingeweza eti kuvamia tu ndoa kwa sababu wewe ya kutaka kuolewa tu au kwa sababu wewe ya kutaka kuwa katika sehemu ya familia ya mtu fulani, bali lazima ungeweza kujichanganua na ungeweza kudhibitisha kwamba je, sehemu ninayokwenda ni sahihi na sehemu ninayokwenda je, nitaenda kuweza kupata mahitaji yale ambayo nitayataka, lakini je, pia sehemu ambayo nitaenda kazi zangu na mipango yangu katika maisha yangu haitaharibika. Basi hiko ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikitaka katika maisha yake, na wala sio zile propaganda na kutaka tu kuwa eti kwa sababu tu yupo katika maisha ya Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch sio mjinga tena, wala hawezi kukubali tena zile mistake ambazo alishazifanya way back ziweze kutokea tena, bali Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanaelewa kitu ambacho wanakwenda kukifanya. So bwana, kitu cha Tanasha Donna Oketch kucheza nyimbo ya Nikikupea Utawezana ya Femi One ambayo ameweza kuwa na Meja. So kitu hicho hapo kimeweza kuibua maswali na kila mmoja amekuwa akifurahi kwa sasa hivi, kwa sababu kila mmoja alikuwa hapendi kabisa Femi One na Tanasha Donna Oketch wawe na tofauti, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiamini sana vile vitu ambavyo watu wamekuwa wakivifanya, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti sana zile kazi ambazo wenzake wamekuwa wakizifanya. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanashangaa ni kwa nini Tanasha Donna Oketch amekuwa na bifu na Femi One, kitu ambacho kila mmoja hakupendezewa nacho na wala hakuamini kama kweli kingeweza kutokea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini ni kweli ndio imeweza kutokea hivyo, na inaonekana kabisa hakuna bifu lolote kati ya Tanasha Donna Oketch na Femi One. So Mama Diamond Platnumz kukumbatia matatizo ya Tanasha Donna Oketch ni kama vile ni upendo mkubwa sana ambao Mama Diamond Platnumz amekuwa akimuonyeshea Tanasha Donna Oketch, na utaona kabisa ni kama vile Mama Diamond Platnumz ameshakubali kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa nacho, lakini pia kama vile ameshakubali zile tabia za Tanasha Donna Oketch. So Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch hilo amekuwa akilijua, na Tanasha Donna Oketch amekuwa akimrespect sana Mama Diamond Platnumz kwa sababu akiamini kabisa Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana katika maisha yake, kwa sababu hali ya kuwa ukiachana tu kama tofauti kati ya watu na watu zinatokeaga, lakini Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wamezoeana sana na wameweza kuishi kwa sehemu moja kwa muda mrefu kidogo. So bwana, kusema za ukweli kuna vitu vingi sana ambavyo utaweza kuniamini kwamba Diamond Platnumz anatuhakikishia kwamba one day atakuja kumuoa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kufurahishwa sana na tabia za Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kila mmoja amekuwa akikiona na kikionyesha wazi kwamba Tanasha Donna Oketch she is a one kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijiheshimu sana na wakijitambua, na kila mmoja akiamini kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao lazima atakuja kuolewa siku moja na Diamond Platnumz. So si kitu hiko hapo kimekuwa kikiwapagawisha watu wengi na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz yupo sahihi kabisa katika kuchagua ama kumchagua Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anaonekana akiwa fresh na akiwa good kabisa katika ndoa ama katika mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, ili uwe wa kwanza kupata update zetu, basi usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako, lakini pia ni wasaa wako huu hapa ambao utaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare, lakini mwambie mwanao kwamba bwana, vitu ambavyo vinakuwa vinatokea hapa ni vitu ambavyo vipo konki na taarifa utazipata kwa wakati kabisa. Bana, hii ni Dar Live Trends na WeAreLiveOnTrends.